Ujambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Baraka Kimata asema kuhama kutoka Chadema kwenda CCM alivutiwa na sera na falsafa.
Binafsi nilipokwenda Chadema kutoka CCM nilivutiwa na sera na misimamo na falsafa za chama.
Watumishi wanne Makambako wafikishwa mahakamani kwa ubadhilifu wa milioni 8.
Zakayo Robert Ngimbuchi, Flowin Oigen Mgeni na Xaveria Mtega wameshtakiwa kwa makosa ya kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri.
PAC yaibana TRA kufanyia kazi dosari za CAG.
Tano. Taarifa hiyo ifanyiwe uhakiki na CAG ili kuthibitisha usahihi wake na iwasilishwe kwa Katibu wa Bunge ifikapo tarehe 30 Agosti 2026.
Na katika michezo, vijana Mtwara kunufaika na Nanauka Cup.
Ni sehemu ya watu wa michezo na vipaji kwa kweli vinaweza kupatikana kupitia nafasi kama hizi ambazo Comrade Joel Nanauka akishirikiana na CRDB wanazifungua katika Mtwara.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima, karibu katika Matukio Daima Habari tutakao kusomea jioni hii ya leo. Jina langu ni Beldina Majenge, nitakuwa na mwenzangu
Mimi ni Emmanuel Manonga.
Kwa pamoja tunasema karibu na uwe nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Kada wa Chama cha Mapinduzi Baraka Kimata amesema kuhama kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwenda CCM ni kwamba alivutiwa na sera na falsafa za chama hicho.
Kimata amesema hayo leo kupitia kipindi cha Jukwaa la Siasa alipokuwa akifanya mahojiano na mtangazaji wetu Francis Godwin. Tupate taarifa zaidi.
Nilikuwa Chadema kwa muda kidogo sana.
Umetulia baada ya kurejea sasa?
Naam, baada ya kufanya tafakuri, kujifunza mambo, kwa sababu siasa ni kama kiumbe, zinazaliwa, zinakuwa, zinaweza kufa au zinaweza kuendelea kuishi.
Lakini mwanzoni uliyumba.
Kwa hiyo binafsi nilipokwenda Chadema kutoka CCM nilivutiwa na sera na misimamo na falsafa za chama, lakini baadaye kwa kadri tunavyozidi kwenda niligundua kwamba ndani ya viongozi wanaosimamia falsafa na misimamo ya chama wameanza kuondoka kwenye misingi. Kwa hiyo nikaona hakuna sababu ya kuendelea na watu ambao hawako tayari kusimamia katiba na misingi na falsafa za chama. Nikaamua kurejea nyumbani.
Ni watu ambao wameshindwa kusimamia misingi na falsafa za chama. Wakati unaenda, hiyo misingi na falsafa ya chama ilikuwapo, haikuwapo?
Of course vilikuwepo, na nimesema hapo mwanzo kwamba yako mambo katika maisha wakati fulani hatuwezi kuyazuia. Hatuwezi kuyazuia, nayo ni mambo kama vile wakati, lakini mabadiliko. Hivi vitu kila wakati vipo. Aidha uchague wewe kwenda na wakati au uchague kwenda na mabadiliko, lakini ukitaka kuvizuia haiwezekani. Kwa hiyo sasa tulikuwa na watu ambao kadiri nyakati zinavyozidi kwenda, mabadiliko yanavyozidi kutokea, hawako tayari kwenda na hiyo hali, wanataka kubaki vile. Mtu wakati wake wa kuwa kiongozi umeisha, anataka kung'ang'ania kuwa kiongozi, kwa hiyo lazima aanze kukiuka misingi. Mabadiliko yanakuja, nyakati zinakuja, watu wanatakiwa kuingia, vijana wenye uwezo wasimamie mifumo na harakati za chama. Mtu anaona yeye anastahili kuendelea kuwepo, kwa hiyo lazima atengeneze mbinu za rushwa, ukandamizaji, ubaguzi na vitu vingine. Sasa hivyo lazima vikuondoe kwenye misingi ya chama. Kwa mtu anayetazama na kuona mbele ataona hii si safari ya kuendelea na.
Kwa hivyo wewe ndani ya Chadema walikuondoa watu ama misingi ile ambavyo ulikuwa ukiamini uliona sio?
Niliondoka mimi baada ya kuona, na wanasiasa wengi wamesema, nitamrejea Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba CCM sio mama, si ndio? Itakapoondoka kwenye misingi mimi sitaendelea kuwa nayo, kama kwa tafsiri yake ilikuwa hivyo. Lakini aliwahi kusema Lissu pia akiulizwa akasema pia Chadema ikiondoka kwenye misingi haiwezi kumlazimisha yeye kuendelea kubaki. Kwa hiyo Kwa watu sahihi wanaotazama, wanaangalia misingi, hawaangalii matukio, hawaangalii wanapata nini. Kwa nilivyoona misingi inabomoka na walioshikilia vyeo vya juu ndio wanasimamia kubomoa misingi, mimi nikaona hakuna sababu ya kuendelea kulazimisha wakubwa kupinda kutembea kwenye misingi ya chama wakati wao hawana huo mpango.
Na tukielekea mkoani Njombe, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imewafikisha mahakamani watumishi wanne wa halmashauri ya mji wa Makambako, akiwemo Bi Exavelia Mtega, afisa elimu maalum msingi, kwa tuhuma ya matumizi mabaya ya ofisi na kujipatia fedha zaidi ya shilingi milioni 8 kinyume cha sheria.
Mwendesha mashtaka wa TAKUKURU Makambako Sungura Manumba amesema watuhumiwa hao ni Zakayo Ngimbuzi, Flowin Mgeni, Exaveria Mtega pamoja na Bruno Mduda ambao wameshtakiwa kwa kosa la kumdanganya mwajiri na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu kinyume na sheria nambari 302 kanuni ya adhabu ya mwaka 2023 katika sura ya 16.
Kwa majina naitwa Sungura Robert Manumba, ni mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kimsingi leo tarehe 16 mwezi wa 6 2026 kufunguliwa kesi mbili ikiwa namba 13364 13360 ya mwaka 2026. Kesi hii hizo mbili zote zina jumla ya watuhumiwa watatu watatu, huku watuhumiwa wawili wakiwa wanaapia kwenye kesi zote mbili. Kesi ya kwanza yenye namba 13364 inayohusisha watuhumiwa watatu Zakayo Robert Ngimbuchi, Flowin Oigen Mgeni na Exaveria Mtega. Wameshtakiwa kwa makosa ya kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri, kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu. Kwenye shtaka la kwanza kwenye kesi hii, watuhumiwa wawili wameangukia kwenye shtaka hili ambalo ni kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, ambao ni Zakayo Robert Ngimbuchi na Flowin Mgeni. Lakini kwenye shtaka la pili ameangukia mtuhumiwa mmoja ambalo ni kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri. Zakayo Robert Ngimbuchi anaapia tena kwenye kosa hili. Shtaka la tatu ni kusaidia kutenda kosa na shtaka la nne ni matumizi mabaya ya mamlaka. Lakini vile vile kwenye kesi 13360 2026 watuhumiwa ni Bruno Pasco Mduda, Flowin Ogen Mgeni, Exaveria Xavier Mtega. Shtaka la kwanza kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri ambalo shtaka hili limemwangukia Bruno Pasco Mduda. Shtaka la pili ni kusaidia kutenda kosa limemwangukia Flowin Ogen. Na vile vile shtaka la tatu matumizi mabaya ya mamlaka, mshtakiwa Exaveria Xavier Mtega, na matumizi mabaya na kujipatia fedha kwa njia za udanganyifu, ambao shtaka hili washtakiwa wote watatu Bruno Pasco Mduda, Flowin Ogen Mgeni na Xavier Mtega wameshtakiwa kwa makosa haya. Washtakiwa wamekana makosa yao. Mheshimiwa amepanga shauri hili lije tena kwa ajili ya hoja za awali tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2026. Wote ni waajiriwa wa halmashauri ya mji wa Makambako. Na kwenye kesi 13, kwenye kesi namba 13364 kiasi cha fedha ni 2,490,180 shilingi za Kitanzania. Kwenye kesi namba 13364 ya mwaka 2026 kiasi cha fedha ni 6,693,400. Msingi wa kesi hii serikali inaleta fedha kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum kwa kila shule, lakini walimu wao wamekuwa wakizitumia fedha hizi tofauti na matakwa ya fedha hizo zinavyohitajika kwa ajili ya watoto hao. Wamekuwa wakizitumia kwa maslahi yao binafsi.
Na sasa tukielekea mkoani Lindi, jeshi la polisi mkoani Lindi limesema limeendelea kuchunguza tukio la kuokotwa Kwa mwili wa kijana Mwigulu Mkinga Mahembo mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Kiangara wilayani Liwale ambaye anadaiwa alifariki kufuatia vurugu zilizotokea kati ya askari polisi na kikundi cha wafugaji wakati wa operesheni ya kuondoa mifugo katika hifadhi ya kijiji cha Ngunichile wilayani Nachingwea.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo, kamishna msaidizi wa polisi John Imori amesema tukio hilo lilitokea Juni 13 majira ya saa 4 usiku katika kijiji cha Ngunichile ambapo polisi walikuwa wakiendelea na operesheni ya kudhibiti migogoro kati ya wafugaji na wakulima.
Katika vurugu hizo, wavamizi hao waliweza kuchukua mifugo zaidi ya 400 na askari wakabakiwa na nusu ya mifugo hiyo, kwa maana ng'ombe wengine 400. Kwa kutokana na tafurani hiyo, askari wetu walitumia risasi, lakini pia walitumia mabomu kuwatawanya ili kujihami na zile silaha za jadi, kwa maana ya mikuki, mishale na silaha zinginezo. Kutokana na operesheni hiyo na vurugu hizo, kama nilivyowataarifu, siku hiyo hiyo tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2026 majira ya saa 4:30 usiku tulipokea taarifa kwamba katika ule msitu wa Ngunichile umeonekana mwili wa kijana aitwaye Mwigulu Mkinga Mahembo. Huyu ana miaka 22, kabila lake ni Msukuma, ni mkazi wa Kiangara kule wilaya ya Liwale na kazi yake ni mchunga ng'ombe. Mwili wake umeonekana ukiwa umelala kule porini na amekufa. Baada ya taarifa hizo, tuliuchukua ule mwili tukaupeleka katika hospitali ya au kituo cha afya Kibutuka kule Liwale, na baada ya daktari kuchunguza, kuufanyia uchunguzi, amebaini kwamba kijana yule amefariki kwa sababu ya kuchomwa na kitu chenye ncha kali upande wa kiuno na upande wa kushoto wa kiuno. Mwili wa marehemu ule na sasa tunavyoongea umekwisha zikwa kijijini kwake kule Kiangara, na ufuatiliaji wa tukio hili unaendelea. Lakini kuhusiana na tukio hili na kijana huyu pia jeshi la polisi lilikuwa linamtafuta kwa kosa la mauaji ya kijana mwenzake. Tukio hilo alilifanya mwaka 20 tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2025 kule kule Ngunichile wilaya ya Nachingwea, na hata kumbukumbu ya rekodi zetu ipo ambayo ni Nachingwea IR namba 825 ya mwaka 2025. Lakini kumbukumbu zetu pia tulizonazo kuhusu kijana huyu, mwaka jana mwaka 2025 aliwafanyia vurugu sana askari walipokuwa kwenye operation hizi hizi za kuzima vurugu za wakulima na wafugaji. Lakini wale vijana wa wafugaji mara nyingi wamekuwa na mfumo au mtindo wa kuwashambulia askari.
Na tukielekea Dodoma, kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imeitaka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA kushughulikia kwa haraka dosari zilizobainishwa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha uliohitimishwa Juni 30 mwaka 2025.
Akizungumza katika kikao cha kamati hiyo kilichofanyika bungeni jijini Dodoma, mwenyekiti wa PAC Devota Minja amesema ni muhimu kwa TRA kuimarisha mifumo ya ukaguzi na uhakiki wa walipa kodi pamoja na kuongeza ufuatiliaji wa mapato ya serikali ili kuzuia upotevu wa fedha za umma.
Afisa masuuli anaagizwa kuwasilisha kwa kamati ya kina inayoonyesha kiasi cha kodi kilichokusanywa kwa kila idara ya kodi kutokana na utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi yaliyotolewa na CAG mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2024 na tarehe 30 Juni 2025. Taarifa hiyo ifanyiwe uhakiki na CAG ili kuthibitisha usahihi wake na iwasilishwe Katibu wa Bunge ifikapo tarehe 30 Agosti 2026. Afisa masuuli anaagizwa kuendelea kuchukua hatua za jumla na mahususi kwa haraka kurekebisha mapungufu yote yaliyojitokeza katika ukusanyaji wa kodi na kubainishwa na CAG, ikiwemo kuimarisha mfumo wa usimamizi wa kodi, kuongeza ufanisi wa ukaguzi na uhakiki wa kodi. Tatu, kuboresha ufuatiliaji wa mapato ili kuhakikisha mapato yote yanayostahili yanakusanywa kikamilifu na kwa wakati. Taarifa ya utekelezaji wa agizo hili uwasilishwe kila robo mwaka kwa katibu wa Bunge na nakala kwa CAG kwa uhakiki. Mheshimiwa wajumbe, hayo ndio maelekezo ya kamati.
Niwahakikishie kamati kwamba tumepokea maagizo na tutakwenda kuyafanyia kazi na tutayawasilisha kama mlivyotupa muda wa kuwasilisha. La mwisho ni kwa sababu ni kamati yetu, tarehe 1 Julai TRA itatimiza miaka 30 na tunatarajia kuwa na sherehe ya kutimiza miaka 30 ambayo itaambatana na kutoa tuzo kwa walipa kodi bora. Na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tutafurahi sana kama mwenyekiti na wajumbe na nyie mtashiriki katika tuzo na sherehe za kuhamasisha ulipaji kodi.
Asante sana kwa taarifa hiyo. Na waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso amemsimamisha kazi meneja wa usambazaji maji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza MWAUWASA Mhandisi Ramadhani Mramba.
Hatua hiyo imechukuliwa ili kuimarisha ufanisi wa utoaji wa huduma ya maji baada ya Waziri Aweso kubaini uzembe wa kiutendaji wakati wa ziara yake katika kata ya Buhongwa na Meko wilayani Ilemela.
Kweli wewe ni mchapakazi na kujua sana, lakini hawa wa chini watu mnafunguliwa maji mtafikiri mbuzi. Hata mbuzi ndio wanaohitaji maji. Mfano mimi nina mifugo pale, wakati mwingine maji ya shida na huu umri mtu mpaka unakosa amani, unakosa hata namna ya kuishi.
Najua kazi mnafanya Mheshimiwa Waziri, lakini unaweza ukawa unaangushwa na watu huku chini, kwa sababu siku moja mimi nimepita pale nikakuta bomba linavuja tu maji, nikaenda kule bomba linavuja maji, hapo wale wasaidizi wa idara ya maji wanapita tu, ukiwapigia simu.
Nataka niwaambie ubabaishaji ambao unaotaka kufanyika umefika mwisho, na kesho asubuhi mkurugenzi andaa kikao cha watendaji wote wa MWAUWASA. Yapo mambo tunatakiwa tuzungumze, kuna baadhi ya watu lazima watupishe ili tuweze kuijenga mamlaka yetu na watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Maji wa maji yuko wapi? Kwa nini hayupo? Haya ndio mambo mimi siwezi kuyavumilia. Waziri wa maji nipo hapa, yeye meneja wa msambazaji ndio anahusika na usambazaji, yuko wapi? Sasa nakuelekeza katibu mkuu asimamishwe mara moja. Watanyooka tu. Wanavyotaka twende ndivyo tutakavyokwenda. Hakuna namna. Hapana. Nimefanya kazi, nimepita tangu kule, haipo popote. Acha tufanye kazi. Mnataka nifanye kazi? Acha tufanye kazi. Nakwambia nataka nifanye kazi, acha tuanze kufanya kazi. Na niwaombe sana, kesho hamtokuwa na sehemu ambapo mtanipeleka mimi, mtanipeleka sehemu yenye maji. Nitafanya ziara na nitatoa ratiba yangu mimi mwenyewe ambapo mnatakiwa mnipeleke. Ni kijana bwana, ukizingua tunazinguana tu. Biashara imefanyaje? Imeisha. Nataka nikuhakikishie Kafiti, Mheshimiwa mbunge nipo na kakaangu kazi nyingi kwamba nipo. Hii kazi tunaiweza. Tumejipanga vizuri, tutapanga kila sehemu. Zipo taarifa tumezipata.
Naam, na taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza inatupa nafasi ya kuelekea viwanjani ambapo mbunge wa Mtwara mjini ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais maendeleo ya vijana Joel Nanauka amewataka vijana wa mkoa wa Mtwara kutumia fursa zitokanazo na msimu wa michezo wa CRDB Nanauka Cup Kujinufaisha kiuchumi kupitia shughuli mbalimbali zitakazoambatana na mashindano hayo. Kauli hiyo imetolewa wakati wa uzinduzi rasmi wa ligi hiyo uliofanyika katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, ikizinduliwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, ikiwa ni sehemu ya tamasha la Mtwara Festival.
Mwalimu wetu wa mpira, tengeneza ratiba yako, pita katika maeneo haya ya Mtwara, wilaya zake, nenda ukatazame Mtwara inavyopika vipaji. Huyo Mandanje ninayemsimulia mimi hapa, mimi nilimuona akicheza Masasi, lakini baadaye akachukuliwa akaja Mtwara, na alipotoka Mtwara akaenda Yanga akacheza mpaka timu ya taifa. Maana yake ni kwamba Mtwara ni sehemu au ni chemchemu ya watu wa mpira, ni sehemu ya watu wa michezo, na vipaji kwa kweli vinaweza kupatikana kupitia nafasi kama hizi ambazo Comrade Joel Nanauka akishirikiana na CRDB wanazifungua katika Mtwara. Ndugu Nanauka na ndugu wana Mtwara, kama nilivyoeleza, leo ni siku ya furaha, ni siku ya kujenga urafiki. Michezo ni urafiki.
Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru makamu wa rais wa TFF ndugu yetu Athmani Manyilani, na naomba unifikishie salamu zangu kwa rais wa TFF Karia, ambaye tulipoongea aliniambia utakuja kwa niaba yake, lakini kama ulivyotamka aliahidi kwamba TFF kama shirikisho la soka nchini Tanzania litashirikiana na sisi kuyaboresha mashindano hayo zaidi ili pia yawe na faida na tija kubwa zaidi. Tunawashukuru sana TFF kwa ajili ya hilo.
Sisi kwenye kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni mashindano ya vijana, TFF imetoa mipira 20 kwa ajili ya vijana wadogo. Na tumemwahidi waziri pia kwamba tutaendelea kuunga mkono mashindano ambayo yoyote yatakayokuwa yanashirikisha vijana, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha vijana wetu wanashiriki katika michezo hii, mchezo huu wa mpira, tukiamini kwamba michezo ni afya, lakini michezo sasa wa mpira ni ajira kubwa sana ambayo inatengeneza ajira kwa vijana wetu wengi sana. Kwa hiyo tumeunga mkono hilo na tumekuja na kocha wa timu ya taifa wa Serengeti Boys ambaye ameshiriki fainali pale Morocco kwenye mashindano ya Under 17. Ametoa semina na anaendelea, atazunguka Mtwara kuangalia vipaji mbalimbali, na leo ataona kama kuna watu ambao wanaweza kusaidia katika vituo vyetu vya michezo pale Mnyanjani na Kigamboni, basi tutawachukua. Na kama
Naam, asante sana kwa taarifa hiyo ya michezo ambayo inatufikisha mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo, lakini kabla hatujahitimisha tusikilize tena muktasari wake.
Ujambo na karibu katika Matukio Daima Habari. Miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Baraka Kimata asema kuhama kutoka Chadema kwenda CCM alivutiwa na sera na falsafa.
Binafsi nilipokwenda Chadema kutoka CCM nilivutiwa na sera na misimamo na falsafa za chama.
Watumishi wanne Makambako wafikishwa mahakamani kwa ubadhirifu wa milioni 8.
Zakayo Robert Ngimbuchi, Flowin Oigen Mgeni na Xaveria Mtega wameshtakiwa kwa makosa ya kutumia nyaraka kumdanganya mwajiri.
PAC yaibana TRA kufanyia kazi dosari za CAG.
5. Taarifa hiyo ifanyiwe uhakiki na CAG ili kuthibitisha usahihi wake na iwasilishwe kwa Katibu wa Bunge ifikapo tarehe 30 Agosti 2026.
Na katika michezo, vijana Mtwara kunufaika na Nanauka Cup.
Ni sehemu ya watu wa michezo na vipaji kwa kweli vinaweza kupatikana kupitia nafasi kama hizi ambazo Comrade Joel Nanauka akishirikiana na CRDB wanazifungua katika Mtwara.
Na mpaka hapa ndo mwisho wa taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi tamati, na tunaendelea kukusihi tuendelee kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, lakini TikTok kwa jina moja la Matukio Daima. Kwa niaba ya wote walioandaa taarifa hii na kuchakata, jina langu ni Emmanuel Manonga
na mimi ni Beldina Majinge.
Uwe na usiku mwema.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart. Karibu.
Mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Rafiki yangu Jeni, mambo? Afu siku hizi nakuona huna furaha kabisa toka umemaliza hicho kidato cha nne. Shida ni nini rafiki yangu?
Shogangu Halima, mwenzangu una kazi, mi nahangaika siku zote sina hata ajira shoga yangu. Yaani hata genge lenyewe tu sina.
Na una smartphone kabisa una enjoy, afu unasema kazi huna kweli?
Shoga yangu, nifanyeje mie?
Kuna watu wanaitwa Isadukilo Entrepreneur. Kwani hujawasikia hao?
He, Isadukilo?
Ni sahihi kabisa. Kampuni ya Isadukilo Entrepreneur inayojishughulisha na uwakala mkuu wa lipa kwa M-Pesa imekufikia. Nafasi zinazohitajika ni wakala wa mauzo na keshia. Sifa za kijana anayehitajika: awe amehitimu kidato cha 4 ama zaidi, awe na miaka kuanzia 18 na kuendelea, awe na simu janja, smartphone na awe Mtanzania mwaminifu, awe na namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA. Kumbuka, ajira hii ni kwa kijana yeyote ndani ya mikoa yote ya Tanzania. Tuma maombi yako kupitia barua pepe ya isadukilo@gmail.com ama WhatsApp au kupiga simu namba 0757922555 au 0795742927. Pia waweza kufika ofisini kwetu, tupo jengo la Embalasasa mjini Iringa, mkabala na hazina ndogo.
Halima rafiki yangu, hakika Isadukilo amerejesha furaha yangu.
Habari ndo hiyo ndugu yangu. Habari ni Isadukilo Entrepreneur, ajira nje nje, fursa kiganjani mwako.